Watoto mnaopata sakramenti ya kipaimara leo, naomba mniambie, na nyie muangalie dhamiri zenu kutoka moyoni msiongee uongo, sawa eh? Sawa. Je, ni nani amewafundisha katika muda wetu wote huo, katika maandalizi yenu ya kuelekea katika kipaimara? Nani amewafundisha? Nani? Alafu mwingine katekista, alafu sister, alafu wa fratere, alafu basi. Ngoja, mnasema wazazi wamewafundisha eh? Waliofundishwa na wazazi wanyoshe mikono. Tunalea dhamiri toka mwanzo.
Waliofundishwa na wazazi wanyoshe mikono. Kwa wazazi waliwafundisha eh? Wazazi waliwafundisha. Waliowafundisha wanyoshe mikono. Atushirikishe aliyejifunza kwa wazazi ili wazazi wengine wajifunze. Haya.
Walinifundisha kusali,
Sali nini kwa mfano?
walinifundisha kusali Baba Yetu, sala Maria.
Nataka taratibu. Baba yetu wewe, ulipata komunyo wewe. Sasa yani toka komunyo baba yetu mpaka kufundisha sasa. Walichofundisha sasa kipya, yani ambacho wakati tunajiandaa kwa ajili ya kipaimara. Wakati tunajiandaa kipaimara, tumejifunza mwaka mzima. Tulijifunza nini kwa wazazi?
Niambia neno komunyo, tulifundishwa jinsi ya kusali, walifundisha
Ndio nataka kusali wewe na kundi kesho tena wewe kundi. Waliofundisha nini? Wazazi tuwe na nia basi. Mwingine
Walitufundisha kuungama.
Alikufundisha kuungama. Na katekista akakufundisha nini? Wazazi wakufundisha kuungama. Katekista nini? Maana unaweza ukachanganya mafundisho ya katekista na ya wazazi. Mwingine? Alafu niambie kitu ambacho kimeeleweka. Nataka tu wazazi wajue kwamba tuna wajibu mkubwa sana kwa watoto wetu.
Kutufundisha kipi ni chema na kipi ni kibaya. Kutufundisha kipi ni chema na kipi
Kivipi sasa? Maana hii hewani hapo hapaeleweki. Kipi chema na kipi kibaya? Walisema chema ni kipi? Na akasema kibaya ni kipi?
Kuheshimu watu wakubwa.
Na mila zao za Kiafrika zinasemaje? Na linaongeza nini hapo kama kwa Afrika, kama Mkristo na unayejifunza kipaimara? Na wewe
Walitufundisha tuwe tunajua chema na mabaya. Kwa mfano, chema walitufundisha kuwa
Mbili. Na nyinyi mmepata sakramenti ngapi? Nyosha.
Tumepata sakramenti nne: ubatizo, kipaimara, Ekaristi takatifu, kitubio.
Moja, mbili, tatu, nne. Sasa hapo inakwenda. Umepata kipaimara.
Tumepata sakramenti tatu: ubatizo, komunio,
Moja, mbili, tatu,
Ekaristi takatifu na kitubio.
Ekaristi takatifu. Kwa hiyo tena
Ubatizo, Ekaristi takatifu na kitubio.
na kitubio. Sawa. Na mimi hapa leo ni sakramenti gani siwezi nikalipata? Ndoa. Kuna mtu anataka kujibu tena kuuliza. Katika sakramenti hizo mlizopata, mmepakwa mafuta mara ngapi?
Mpigie makofi, lakini kuna kitu kimebakia.
Parokia Mtakatifu Yohane na Mwinjili.
Si kama yeye. Sasa ni parokia ya Mtakatifu Yohane Mtume na Mwinjili wapi? Mbinguni au wapi?
Parokia ya Mtakatifu Yohane Mtume na Mwinjili Tegeta Kibaoni.
Maendeleo ya paroko wenu anaitwa nani?
Paroko wetu anaitwa
Ni yote mjui paroko wenu? Si pale mbele. Paroko wenu anaitwa nani?
Paroko wetu anaitwa Baba. Paroko wetu anaitwa Baba Mstaafu Familia.
Baba, kusema ni baba. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya anaitwa nani?
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya anaitwa Baba Francis Nanai.
Makao makuu ya jimbo la Bagamoyo yako
Makao makuu ya jimbo la Bagamoyo yako Bagamoyo, parokia
yako Bagamoyo wapi?
Makao makuu ya jimbo la Bagamoyo yako Bagamoyo, parokia ya Moyo Safi wa Bikira.
Jimbo la Bagamoyo linapatikana katika jimbo kuu gani?
Bagamoyo.
Ongea kwa sauti tusikie.
Jimbo la Bagamoyo linapatikana katika jimbo kuu la Dar es Salaam.
Na mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam anaitwa nani?
Askofu Yuda Lemai.
Yuda Rais.
Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi.
Mkuu wa kanisa Katoliki ulimwenguni anaitwa nani? Mkuu wa kanisa Katoliki ulimwenguni anaitwa nani?
Papa Leo
Leo wa makao makuu ya kanisa ulimwenguni yako wapi?
Vatican Roma.
Kwa nini mnachanganya mambo?
Yapo Vatican.
Yako Vatican. Sio Vatican Roma, na umechanganya mambo mawili. Yako Vatican. Yako wapi? Nitajie vitabu vitano vya sheria katika Agano la Kale.
Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati.
Habari za Samson unasoma katika kitabu gani? Samson.
Waamuzi.
Kitabu cha Waamuzi. Gideon alikuwa nani? Angalia baba.
Waamuzi.
Alikuwa mwamuzi. Unasoma katika kitabu gani? Tunasoma katika kitabu gani? Kitabu cha Waamuzi. Yoshua alifanya kazi gani katika kuwasafirisha Waisraeli, katika kuwapeleka Waisraeli nchi ya ahadi? Alifanya kazi gani? Yoshua. Basi nigeuze. Nani aliwapeleka Waisraeli nchi ya ahadi? Nani aliwapeleka Waisraeli nchi ya ahadi?
Yoshua.
Yoshua, sio Musa. Yoshua sio. Na Musa alikuwa wapi? Nchi gani?
Wapi?
Msalabani.
Wapi?
Jangwani.
Jangwani. Nani alimbatiza Yesu?
Yohane Mbatizaji.
Yohane Mbatizaji. Ubatizo gani? Ubatizo gani
Ubatizo wa maji.
ambao wanasema wanaweza kuomba, sio? Aha. Yesu alipopaa mbinguni wanafunzi walikuwa wangapi? Yesu alipopaa mbinguni wanafunzi walikuwa wangapi?
Yesu alipopaa mbinguni wanafunzi wake walikuwa 11.
Kwa nini?
Kwa sababu Yuda Iskariote alijinyonga kwa kumsaliti Yesu.
Yakobo alikuwa na wake wangapi?
Yakobo alikuwa na wake wawili, Lea na Raheli.
Nani na nani? Lea na Raheli. Watoto wa Noa wanaitwa nani na nani?
Hamu, Yafeti na Shemu.
Noa alikuwa nani? Noa alikuwa nani? Nini hiyo leo?
Alikuwa ni mtu ambaye alitokana na Mungu akamwambia watengeneze safina.
Alitengeneza safina, sio? Sawa. Tunasoma katika kitabu gani habari za Noa?
Katika kitabu cha Mwanzo.
Simama
Katika kitabu cha Mwanzo.
katika kitabu cha watoto wa kuhani Eli walikuwa ni nani na nani?
Hofni na Finehasi.
Hofni na Finehasi. Hofni na Finehasi. Kitabu cha Ezra kiko katika agano gani?
Kitabu cha Ezra kiko katika Agano la Kale.
Agano la Kale. Leo tumesoma somo la kwanza kutoka katika kitabu gani?
Kitabu cha Paulo.
Kitabu cha Paulo, somo la kwanza.
Kutoka.
Kitabu cha sawa, kitaje sawa, sawa. Haya, swali la mwisho sasa ndio na sawa, nataka niwape na maswali haya. Waraka kwa Filemoni unatoka katika agano gani? Waraka kwa Filemoni. Mnakusikia kuhusu Filemoni?
Imetoka katika Agano la Kale.
Agano la Kale, sawa? Ni Agano la Kale? Umeelewa hapo eh? Kama sio la Kale lazima liwe agano. Mmewahi kusikia waraka kwa Tito katika agano gani?
Agano Jipya.
Agano vitabu, kuna vitabu vingapi vya Wamakabayo? Vinne, vitano?
Net